Hili swali linaniumiza sana kichwa sana, lakini kuna kitu kimoja exclusive ambacho kipo ndani ya muziki, hasa muziki inachukuliwa kwenye Grammy. Kwanza dakika, pili hasa dakika kwenye taarabu kuna kidogo, kuna kamambo kadogo, alafu unakuta kumbe sisi hatujui kwamba unaweza ukaikata ile nyimbo yako ukaipeleka, lakini pia video zetu tunatakiwa kuupdate, tuondoke katika yale mawazo tuliyokuwa nayo. Unajua kila cameraman akija kwetu anachukulia taarabu ni ya pwani tu kapiga bichi. Ndio maana hii Udugu Mtamu nimerekodi kwa watu wawili tofauti. Nimerekodi kwa mtu mmoja alafu narekodi na director mwingine. Nataka afikirie script ambayo itapeleka umziki watu waone kitu kipya, lakini wasijiulize sana. Waulize ule mziki tu, ile ladha, lakini video isiwatishe, isiwasumbue na iwapeleke kama ni Uswahili. Manake usifikirie licha kuwa kina Diamond anaimba Kiswahili, si ndio? Lakini wana rekodi Kizungu. Umeona? Kwa hiyo hizo ndio fikra ambazo zipo kichwani mwangu. Mtu mwenye sauti nzuri katika Bongo Flava ni Alikiba, lakini ukimwona ana vijimbi mpaka kwenye tumbo, lakini ndio hivyo akisema oh, yeah. Si unajua eh? Kama utasema ah, huyu jamaa mchicha, nenda unakutana na nani? Kisamvu Andegeres. Kwa hiyo ule uimbaji ni kwamba una ladha yake, una tabia ile ya kuregea. Ndio maana urojo zamani ilikuwa tunaonekana Wazanzibari tu tunakula, lakini sasa hivi kijiji cha Makumbusho humu ndani Breakpoint utaukuta urojo siku hizi. Na wabongo mmeuita mix, uongo, hamli semeni. Kwa hiyo mnakula urojo sasa hivi unaliwa tu, ndio kama taarabu. Mimi nadhani wanamuziki wangu wote niliowafanyia kazi wamevuma. Sina ambaye havumi. Maana nikisema niseme niimbe usio ni so hapa, mtamtizama muimbaji wake, si ndio? Kuna maneno mle yanasema yeye si wa kutembea na mume wa dada yake, si eh? Sasa huyu anaitwa Moses Suleiman. Lakini ukija tena nyuma, mimi nikikuimbia nyimbo ambayo wewe utajua ni nani. Haiwi macho yenu kuyaona yangu tu, yenu mkayafumbia. Si mnajua nani kaimba na yuko wapi na level yake iko wapi? Tumeelewana? Nikija nikaimba heshima yangu imewatia kiburi, mnanipaka matope, na utu wangu umewatia kiburi, naona mjilipe. Oh. Si mnajua nyimbo? Basi wenzangu, mpaka mapiano nyimbo ikatiwa, sababu ilienda, si ndio? Unajua niimbe nyimbo gani? Nipe stara wanaonichukia. Nyimbo gani niimbe? Nyimbo gani? Yaani huwezi kumjua mwimbaji wake. Nazila vyema raha zangu, burudani ninazopewa, katuliza akili yangu, maisha na naongokewa, yeye ndo daktari wangu nacho. Ndio mnanielewa? Si mnajua nyimbo nani kaimba? Sasa hakuna mtu niliyempa mimi kazi alafu hajaenda. Kwa hiyo wote wameenda na wanajitegemea. Sina muda huo, sina wa kukaa vibarazani kumdiskasi mtu. Nadhani mnanielewa eh? Tunaelewana? Hizo nyimbo na waimbaji wake wote karibu. Unaona? Kuna wimbo mmoja ameimba mkuu mwenzangu. Nani, niimbe upi? Niimbe wa ngoja. Kuna wimbo unaitwa Unalo Bibi Limekuganda, Unalo Mwenzangu. Unajua hiyo nyimbo? Hiyo miaka mingi nyuma hiyo imetengeneza. Huyu anaitwa Jua Kasi. Sasa nani hajavuma katika niliyomfanya mimi?
Kama nani mfano? Wewe fikiria, kuna mtu anaitwa Faza Mauji anapiga gitaa. Mimi mpaka wapiga gitaa anamtoa kwenye gitaa, anapiga gitaa lake, watu wanamtambua. Namjua Ali J. Si ndio? Sabiti Abdul, mkono wa mwanamme, si alipiga Daktari wa Mapenzi. Nyimbo moja tukapiga kwangu. Lakini yule pale alikuwa Sabiti Abdul, hapa kwangu kaja kawa mkono wa mwanaume na analitumia mpaka leo. J4 vidole vya biashara. Namjua chuma hiyo. Hiyo chuma imepiga miziki mingi sana. Bendi kubwa. Lakini alipopiga na mimi tu watu tumempeleka. Kawa kijana. Kawa mtoto mdogo, ana wake wawili sasa hivi. Sasa nani unajua unataka wewe nimtaje katika upande huo wapigaji wa nini? Kuna mtu anaitwa Musa Mipango. Namuita Musa Mipango alafu analipiga lile bezi. Musa Mipango. Umeelewa? Sasa nimtaje nani? Chidi Boy. Chidi Kijiti. Nimtaje nani? Au Kisoda, nani nimtaje? Hajavuma. Kwa namna yoyote nimefanya kila ninapopeleka nimepeleka. Kama ingekuwa ni mimba hizi watoto wengi sana. Shakufa watoto watasema sana mambo mengi sana. Oh, manake yule kali vile kali vile. Na wakati watu wanatakiwa wasifiwe au wapewe maua yao kabla hawajafa. Mimi nimeamua kutengeneza hii na kabineti yangu yote ya uongozi imesema maua ujipe mwenyewe. Kama nimezungumza katika wimbo wangu, raha singoji kupewa, najipa mwenyewe jamani. Naona nitachelewa. Kidume kula maini. Sasa ili ni ile maini, kuna wakati mwingine utakuwa uyapike mwenyewe, uende sokoni ununue ule. Kiufupi ni kupata maua, na wale ambao wanaona tunahitaji hayo maua ni wakati wangu wa kunipa, kwa sababu si vizuri mtu kusifiwa mpaka akishakufa. Nadhani tumeelewana. Na pia hii nimeweka kama access ya kufanya vitu vingine vikubwa vikubwa, kwa sababu hii Midas Touch ndio ile tulivyosema kwamba ndio kwanza mkoko unaalika maua. Hii itakuwa kila mwezi wa 11 ni Midas Touch. Kwa sababu tunataka kila mwaka tutoe watu wapya. Safari hii na watu wapya wengine nitawatoa, au mliowaona zamani wanatakiwa kuupdateiwa wengine pia wawe wa kisasa, na wa sasa hivi wawe wanakwenda na wakati. Kwa hiyo kubwa ni hilo, kujipeleka kwenye jamii, halafu kuambia kwamba who am I, kama mchezo wa Jackie Chan ulivyokuwa tangu hajitambui, halafu atawaambia watu watakujua wewe ni nani. Lakini mimi nawaambia mimi ni nani? Mimi ndo mwenye mikono ya dhahabu, Mfalme Mzee Yusuf, King of Modern Taarab. Karibuni sana kwa maswali.
Bongo Trendy TV.